Muulizaji kazi anayoifanya niliyoelezwa ni kushawishi watu na kuwaambia kwamba mashia wana Qur'ani nyingine, na hiyo Qur'ani nyingine inaitwa Msahafu wa Fatima. Mashia wana Qur'ani nyingine, na Qur'ani hiyo au msahafu huo unaitwa Msahafu wa Fatima. Sasa kwa kuwa naozungumza nao na darsa yangu ni darasa ya kuzungumzia itikadi za mashia, kwa hiyo sipendi niwachanganye wanaonsikiliza na wanaonifuatilia. Kwa hivyo jawabu langu litakuwa jepesi na rahisi. Kwanza, jawabu langu kwanza, itambulike mashia hawana msaafu mwingine. Naomba msaafu wangu hapa. Kwanza itambulike na ijulikane kwamba mashia hawana msahafu mwingine wanaoutumia isipokuwa msahafu huu huu. Ieleweke na ijulikane kwamba mashia hawana msahafu mwingine wala hawana Qur'ani nyingine isipokuwa msahafu huu huu ambao 90% ya misahafu hii inachapishwa Saudi Arabia. Msahafu huu unaanza na Suratul Fatiha na unaishilia na Qul a'udhu bi rabbin nas. Unaanza na Suratul Fatiha na unaishilia na Qul a'udhu bi rabbin nas. Ndiyo msahafu wanaouamini mashia na ndiyo msahafu unaofuatwa na mashia. Sura zake umeanza Suratul Fatiha, mwisho umeishilia Suratul Nas. Idadi yake ni 114. Kwa hiyo mashia hawana msahafu mwingine. Anayetaka kuthibitisha kwamba mashia wana msahafu asituambie mashia kwenye kitabu chao fulani, aulete. Naomba rudie tena hapo. Anayetaka kwenye mitandao na kwenye vyombo vya habari kuiambia jamii kwamba hao mashia msiwasikilize, wana Qur'ani yao nyingine, ailete hadharani. Asituambie tu wana msahafu unaitwa msahafu wa Fatima. Msahafu wa Fatima ilikuwa Jibril, ulete tu uone. Kwa hiyo anayesema mashia wana msahafu mwingine asitusingizie kwenye vitabu, sijui nenda kasome Al-Kafi, man la yahdhuruhu al-faqih biharu la, ulete msahafu tuuone. Ili jambo la kwanza. Jambo la pili, ukienda kwenye vyuo vya mashia, 99% misahafu inayosomwa ni misahafu iliyotoka Saudi Arabia, sio iliyotoka kwenye nchi za Kishia. Iliyotoka Saudi Arabia, nchi ya mawahabi. Ili jambo la pili muhimu. Jambo la tatu muhimu, Qur'ani ndiyo msingi wa mashia. Nyinyi mmeona hapa darasa zetu za itikadi hizi, kitu cha kwanza tunachoanza nacho ni Qur'an. Je, mmewahi kusikia kwenye mimbari hii au mimbari ya mashekhe wa Kishia wakisoma aya ambayo haipo kwenye Qur'ani hii tuliyokuwa nayo? Sasa mashia Qur'ani hiyo wanakwenda kuisoma wapi?
Siku ya Kiyama, au wanakwenda kuisoma makaburini? Lakini jambo jingine, Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ni jamhuri ya Kishia na ni super power. Narudia tena, na ni super power. Tukizungumza Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, tunazungumza wanaume wanaoweza kukaa wakaiambia Marekani funga mdomo wako na akafunga. Tunapozungumzia Jamhuri ya Kiislamu tunazungumzia wanaume anayemwambia Israeli funga mdomo wako nitakupiga, na wakalala kwenye maandaki. Mnazo habari hizo? Wanalala kwenye mashimo wa Israeli. Sasa Irani ya Kishia ambayo haiogopi Marekani, haiogopi Uingereza, haiogopi Israeli, itawaogopeni nyinyi kwenye kutoa msaafu wanaouamini? Yaani Irani isomeshe msaafu ambayo haiuamini kwa sababu inamwogopa nani? Azhar. Inamwogopa Azhar. Inaogopa BAKWATA. Irani inaogopa BAKWATA. Inaogopa Darul Ifta. Inaogopa Tunis. Inaogopa Tunis. Inaogopa Algeria. Inaogopa mfalme wa sita, Al-Maliku Sadis. Ndio maana haitoi msaafu wake. Nazungumzia Irani super power, wanaume wanaweza kusema tumesema na dunia katikisika. Hawa wafiche msaafu wao, watumie msaafu wa Saudia. Hebu nyinyi mnaowatuhumu mashia kwamba wana msaafu, hebu tumieni akili. Msaafu huo unatumika wapi? Mashia wapo Irani, wapo Iraki, wapo Saudia, wapo Bahareni, wapo Kuwaiti, wamejaa kila mahala na wako Uzaramuni. Leo Uzaramuni kuna mashia. Haitaki swala watu. Haya, na huku Uzaramuni mashia wanamuogopa nani kutoa msaafu wao wakausoma? Wanamuogopa Ditopie Mzuzuli, wanamuogopa nani? Lakini jingine zuri, mashia walioko hapa Tanzania na waliokuwa kipindi hicho ndio walio pekee yao walikuwa ni Wahindi wanaowasomeshea Qur'ani. Wahindi ni Masuni, mashekhe wa Kisuni ndio wanaopanda magorofa ya Wahindi kuwasomesha watoto wa Kihindi Qur'an, ndio wanaosomesha. Katika kazi zinazofanywa na mashekhe wa Kisuni hapa nchini na kuwasomesha watoto wa Kihindi Qur'ani. Sasa hivi wa hao Wahindi na pesa zao, wasitutafute sisi mashia tukenda tukawasomeshea watoto wao Qur'ani wanayoiamini, wachukue Qur'ani ambayo hawaiamini wende wakasomesha watoto wao, wanaogopa nani? Lakini jingine, makaburi, alhamdulillah, sisi mashia tunazuru makaburi kila wiki. Ukienda kwenye makaburi ya Wahindi, iwe ni hapa Dar es Salaam, iwe ni Nairobi, iwe ni Tanga, wamejaa mashehe wa Kisuni walioajiriwa kuisoma Qur'ani kwenye makaburi ya maruhumina wa Kishia Wahindi. Sasa wale maruhumina waliokufa, kwa nini waajiriwe masuni Wakawasomee Qur'ani ambayo hawaiamini? Kwa nini wasitafutwe mashia wakenda wakawasomea Qur'ani wanaoiamini? Kwa hiyo masala ya kwamba mashia wana Qur'ani nyingine inaitwa msahafu wa Fatma ni vitu havijaonekana, na huyu anayevidai basi avilete. Lakini kama ni masala ya vitabu kwamba kuna kitabu fulani kimesema kuna msahafu fulani, kuna kitabu fulani kinasema kuna aya fulani, hayo yapo kwa masuni, yapo kwa mashia. Riwaya zenye matatizo ambazo sisi mashia hatuzikubali kuhusu Qur'ani ziko kwa mashia, ziko kwa masuni. Ni nyingi huko kwa masuni kuliko kwa mashia. Ayatul Rajmi, sijui aya gani, zimejaa, hatuna muda wa kuzitaja. Lakini pointi yangu muhimu ni hii: wewe unayesema kwamba mashia wana msahafu wa Fatima, tunaomba utuletee hadharani, huu hapa ndiyo msahafu wao wanaotegemea, na kama umeuona nchi fulani basi tupigie fotokopi utuletee, lakini hutouleta ila yaumil qiyama. Kwa hivyo sitaki tupate tabu kwamba kuna mushafu ya Fatima inaaminiwa na mashia. Ukijua vizuri kwamba nini maana ya msahafu, maana ya msahafu ni kurasa, ni karatasi, na kitu chochote ulichokikusanya unaweza ukakiita tu msahafu. Ishkali yako itaondoka. Na hiyo riwaya aliyoitaja huyo bwana muulizaji, ye mwenyewe amejijibu kwenye hiyo riwaya. Hiyo riwaya inasema hivi hivi waziwazi kwamba Jibrili alikuwa akimjia Fatima na alikuwa akimfanyia taslia, akimliwaza, akimweleza habari ya mambo, akimweleza idadi ya malaika wako wangapi, mambo yatakayotokea baadaye, mambo yapi. Ndiyo musahafu wa Fatima. Kwa hiyo ni kitabu cha historia, ni kitabu cha geography, Na hizo hadithi zake zinataja wazi wazi, ma fihi shay'un min alquran, si hii Quran tunayoizungumza. Alafu yeye anasema kwenye hizo hadithi amezitaja hadithi na kwamba ni mawarithu nubuwa, kwamba mashia wanaamini hicho kitabu kinachoitwa Mushafu Fatima hakipo, kitakuja na imamu wa 12 atadhihiri nacho kama atakavyodhihiri na Injili na Taurati na Zaburi. Tunaamini hivyo, hakipo. Kwa hivyo anachotaka kuwashawishi watu ni kutaka kuwaambia kwamba mashia wana Qur'ani nyingine. Jawabu letu, ilete Qur'ani hiyo nyingine tuione. Je, iko wapi? Iko nchi gani? Inapatikana wapi? Dunahu khartul qatad. Ama akisema ni hadithi zinasema, tutamwambia, tutamjazia maelfu ya hadithi kwenye vitabu vyake vya Kisuni vinavyoonyesha msahafu huu tuliokuwa nao umepungua au umezidi. Wallahu a'lam.
نبينا.